Ugonjwa wa kisukari ambao hujulikana sana kama diabetes ni mojawapo ya ugonjwa ambao kwa siku za hivi karibuni umekuwa wa kuhangaisha Wakenya na ulimwengu kwa ujumla kutokana na athari zake ambazo ni wazi katika afya ya mwanadamu. Watu wengi kwa sasa wako katika athari ya kuugua diabetes, wakati wengine wanapambana kuudhibiti katika miili yao. Tarehe 14 mwezi Novemba kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari, na hii leo ikiwa ni siku hii muhimu, ulimwengu unaungana kuadhimisha siku ya ugonjwa huu, yaani World Diabetes Day, na kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni Family and Diabetes, familia na kisukari. Kauli mbiu ya mwaka huu inalenga kusambaza hamasisho kuhusu jinsi familia zimeathirika katika jamii kutokana na athari za ugonjwa wa kisukari. Katika siku hii muhimu ya kuadhimisha ugonjwa wa kisukari, unaweza jiunga kwa kuadhimisha siku hii muhimu kwa njia zifuatazo: kuungana na kuhamasisha jamii kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, kupanga na kufunza watu kuhusiana na ugonjwa wa kisukari katika majukwaa tofauti, kushiriki katika msafara wa kimataifa maarufu Global Diabetes Walk, kusaidia watu katika jamii kujifunza mengi kuhusiana na ugonjwa wa kisukari kupitia mtandao, kupanga hamasisho katika jamii wewe pamoja na wafanyakazi wenza, kushiriki na kupiga jeki huduma za ugonjwa wa kisukari katika kituo cha afya kilicho karibu nawe. Haya yote unayafanya ukizingatia masharti ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona wakati ulimwengu unapambana na ugonjwa wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi vya korona. Kwani bila kuepuka kufuata masharti hayo, unaweza sambaza virusi vya korona wakati wa siku hii muhimu ikiwa umekwisha athirika na virusi hivi, au unaweza sambaziwa virusi vya korona kutoka kwa aliyeathiriwa bila kujua wakati wa siku muhimu ya kuadhimisha ugonjwa wa kisukari. Katika siku hii muhimu, sisi kama Radio Amani, kitengo cha afya yako, tunahimiza jamii kutilia maanani njia mbadala za kujikinga dhidi ya ugonjwa wa kisukari na kuombea maisha marefu wale ambao wamekwisha athirika na ugonjwa huu. Lakini kuna mengi sisi kama jamii tunaweza kujifunza kuhusiana na ugonjwa wa diabetes kwa ujumla. Katika makala haya maalum siku ya diabetes, nina furaha kuandaa mahojiano ya moja kwa moja na Daktari Tim Nderitu ambaye ni afisa wa kliniki Our Lady of Mercy Mission Hospital, ambaye atatusaidia kuchanganua mengi kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, zikiwemo njia ya kuudhibiti na kujikinga. Karibu na andamana pamoja nasi katika awamu hii ya kwanza ya makala ya spesheli ujifunze mengi. Dr. Tim anaanza kwa kutufafanulia aina za ugonjwa wa kisukari. Anasema kwamba diabetes ni ugonjwa ambao husababisha kiwango cha sukari kuwa juu kwenye damu ya mwili. Pia anapiga hatua na kueleza zaidi aina ya ugonjwa wa kisukari.
Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ya kimetaboliki ambao husababisha sukari kuwa juu kwenye damu. Ugonjwa wa kisukari iko na aina mbili. Aina ya kwanza ni ile yenye inaitwa type 1 diabetes na aina ya pili ndio ambayo inaitwa type 2 diabetes. Aina ya kwanza ama ile type 1 diabetes ni ugonjwa wa kisukari ambao haswa hukuja kwenye watoto ama mtu yoyote aliye chini ya miaka 30, kuanzia miaka 29 kwenda chini. Aina ya pili ugonjwa wa kisukari ambayo inaitwa type 2 diabetes ni ambaye inaitwa lifestyle na inashika sana sana watu walio na miaka 30 na kupanda juu.
Kwa mujibu wa Dr. Tim, jinsi magonjwa mengi yana magonjwa mengine yenye sampuli sawia, anasema kwa upande wa ugonjwa wa kisukari hauna ugonjwa mwenzake, kwani kisukari huu katika sampuli ya magonjwa sana ambayo husababishwa na jinsi mtu huishi, yaani lifestyle diseases.
Ugonjwa wa kisukari ama diabetes iko kwenye mwamvuli ama umbrella yenye wanaita lifestyle diseases, lakini hakuna ugonjwa ingine ambaye ina Karibiana ama inaenda kufanana na ugonjwa wa kisukari.
Ugonjwa wa kisukari kulingana na kitengo chake basi husababishwa kwa njia isiyo sawa. Daktari anasema kwamba kitengo cha kwanza cha ugonjwa huu maarufu type 1 diabetes hutokana na mtu kuzaliwa nayo au mtu kupatwa na ugonjwa huu kabla ya kufikisha miaka 30.
Na hii inasababishwa na kukosa kwa ile homoni yenye inaitwa insulin ambayo inakuwaga kwenye sehemu ya mwili kwenye tumbo inaitwa pancreas, ndio ina secrete the insulin. Hiyo insulin ndio ina balance ama inasawazisha sukari kwenye damu. Kwa aina ya kwanza ya kisukari unakuta mtu amezaliwa na ama hana ama anatengenezwa vitu inaitwa autoimmune antibodies. Ile kinga yake ya mwili inapiga ile pahali kwenye ile pancreas ambayo inatengeneza insulin. Sasa unapata hana insulin ya kutosha.
Na je, type 2 diabetes husababishwa na nini?
Aina ya pili ya kisukari ambayo hiyo type 2 diabetes, hiyo ndio inaitwa lifestyle kwa sababu inasababishwa na vile mtu anavyoishi, chakula anachokula na pia kutofanya exercise na kiwango ya uzani ama tuseme kilo ambayo mtu ako nayo kwa mwili. So ile ya kwanza hakuna control, ni mtu bahati mbaya anazaliwa na hiyo insulin isiyo ya kutosha, na hii ya pili inaletwa na lifestyle ya mtu.
Daktari, kwa mtu kuzaliwa na diabetes itategemea nini? Jinsi mama atautunza ule ujauzito, vyakula atakavyovila au mazingira ambayo atakuwa akiishi?
Hapana, haijalishi venye mama amekuwa akiishi, kwa sababu ugonjwa wa kisukari labda ile ipitishwe kwenye genes, lakini si kitu utaambukiza mwenzako. So unapata kama ni mtoto ambaye amezaliwa na ako na ugonjwa wa kisukari, ni yeye kwenye genes ama DNA yake imetengeneza such that kinga yake inapigana na ile pancreas ambayo inastahili ku secrete hii insulin ambayo tunaongelea.
Usikose kuungana nasi tena katika awamu ya pili ya maendelezo ya makala haya spesheli, ambapo tunapiga darubini ugonjwa wa kisukari maarufu diabetes ili ujifunze mengi. Jina langu ni David Arika.